Nimesema wakati nafanya kampeni kwenye uwanja huu, nilisimama hapa hapa na ahadi zangu nilizitoa nikiwa hapa hapa, na mpaka sasa hivi nimetimiza mwaka mmoja nikiwa mbunge wa jimbo la Ulanga, si ndio jamani? Na yale ambayo nilikuwa nimeahidi nimeyatekeleza kwa asilimia kubwa. Hili lilikuwa ni tukio kubwa ambalo wananchi walikuwa wanatamani kuona. Huyu jamani kweli au wanatupiga saundi uongo? Mimi sipigagi mtu saundi jamani. Sitoagi ahadi ambazo siwezi kutekeleza. Wakati wa siasa umeshakwisha. Sasa hivi utekelezaji. Lazima tutimize ahadi ambazo tulizitoa kwa wananchi. Ndiyo kanuni aliyokuja nayo Mheshimiwa Rais wetu hayati. Yeye ndio aliyekuwa amenimpress mimi kugombea ubunge. Alikuwa akisema anafanya. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Amen. Lakini pia amekabidhiwa mama yetu, Mama Samia, anayoyafanya kila mtu anayaona. Haya anayofanya mimi leo ni kwa ajili ya kuhakikisha namuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia ili kutimiza majukumu yake. Lakini pia nilisema nataka kujitolea ndani ya miaka yangu mitano. Nyie ndo mtakao kuja kunipima baada ya miaka mitano. Nyie ndo mabosi zangu na nyie ndo mmenituma. Niliwaahidi na leo natekeleza. Na nimewaahidi, nimesema hivi, nataka mradi huu uwe endelevu hata kama mbunge wa jimbo la Ulanga. Sawa sawa. Lengo langu nataka kuhakikisha wana Ulanga wenzangu wanasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha. Hela ziko shambani. Sawa sawa jamani. Wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, wananchi wenyewe mnapaswa kuwa walinzi wa kila mmoja ambaye mnajua amepata haya. Sawa sawa ndugu zangu. Wakati wa kufanya siasa ulishapita. Tumezunguka majukwaani, tumetukanana, tumegombana, tumefanyiana fitna, husda, lakini baadaye mimi ni mbunge wa jimbo la Ulanga chini ya Chama cha Mapinduzi na rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu ya kuendelea kufanya siasa, tunataka kufanya utekelezaji.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.